Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango, Bi Jennifer Omolo amefanya ziara katika Chuo cha Uhasibu Arusha IAA kwa lengo la kujionea kazi zinazoendelea chuoni hapo. Katika ziara hiyo, Naibu Katibu Mkuu huyo ametembelea miradi ya ujenzi wa majengo mbalimbali inayotekelezwa kwa mfumo wa Force Account ikiwemo hostel, majengo ya madarasa pamoja na majengo mengine na kuridhishwa na ujenzi huo. Akizungumza na menejimenti ya chuo, Naibu Katibu Mkuu amesema
Chuo hakiwezi kubaki pale pale kama management iko vizuri. Na ndio maana unaona unazungumzia mmekuwa mmepanua miaka mingi mlikuwa mjapata. Sisi hazina tumewapa hela baada ya kuona mnafanya nini vizuri. Lakini sisi hatuwezi kupeleka hela alafu tukasikia zile hela zililiwa. Utapeleka hela? Hatupeleki. Lakini hiyo force account mlioianzisha mmefanya vizuri, tukaona sisi tuwatie moyo. Tuwape bilioni 3, tunajua wanaenda kutekeleza nini vizuri. Ni baada ya kuona mnafanya vizuri. Amesema muda mrefu alikuwa hajapata hizo hela na nini. Tulikuwa tunaangalia ukiendelea vizuri mwaka kesho tena tunawekea bilioni nyingine 3. Kama mkitengeneza vizuri. Ndivyo ilivyo, principle ndivyo zilivyo. Kwa hiyo nawashauri sana muwe na teamwork, fanyeni jambo vizuri. Nimeona miradi yenu ya force account inaendelea vizuri. Hakikisheni mnatoa ushirikiano na mnatoa ripoti kwa management, mnaitoa ripoti kwa bodi, kila mtu ajue mradi. Kila mtu ajue nini? Mradi.
Akitoa shukrani kwa wizara na serikali kwa ujumla kwa namna inavyounga mkono jitihada za chuo, Kaimu Mkuu wa Chuo cha Uhasibu Arusha, Dr. Cairo Mwaitete amesema
Tunashukuru wizara pamoja na serikali kwa ujumla kwa jinsi ambavyo wametuwezesha. Tumeweza kutumia force account katika miradi yetu na tumeweza kufanikisha spidi ya maendeleo imekuwa kwa kiwango cha kuigwa ambacho hakijawahi kutokea chuo cha uhasibu kufanyika.
Wakati huo huo, Dr. Mwaitete ameeleza mafanikio ya chuo kwa kipindi cha miaka mitatu kuanzia mwaka 2019-2020 mpaka 2021-2022.
Katika kipindi kifupi, pamoja na kushuhudia kukua kwa mitaala ambayo inajikita kwenye industry. Mitaala yetu yote ni industry based curriculum ambazo tunazidevelop kwa kushirikiana na wadau wa mashirika mbalimbali, na wanatoa mapendekezo ya nini kiko kwenye industry, ndio sisi tunakifanya katika ngazi ya kuanzia certificates, diploma, degree mpaka masters. Tumekuwa katika kipindi kifupi, mheshimiwa, tumekuwa na population growth, yani idadi ya wanafunzi imeongezeka kama unavyoshuhudia sasa hivi. Tunazungumzia mwaka huu wa fedha, of course tunatazamia kuwa na wanafunzi zaidi ya 12,000 mwaka huu wa fedha, lakini mwaka ulioisha tulikuwa na wanafunzi wapatao 10,300 na almost 342 au wanafunzi. Idadi hiyo ni kubwa, haijawahi kutokea. Ni mafanikio makubwa ambayo yametengeneza historia kwa chuo cha uhasibu. Kama tulivyosema awali, ulivyotembelea umeona miradi yetu tunayotekeleza kwa force account. Tumekuwa na jengo letu la Faru ambalo umetembelea pale chini, ukiliangalia ile jengo la Faru linakuwa na uwezo wa kubeba wanafunzi kama 4800 wakiwa wamekaa, lakini limezungukwa pia na maduka pamoja na bank ziko pale. Ile capacity yote ni mafanikio ya fedha za ndani kwa kutumia force account. Na umeona jengo la postgraduate ambalo tumelijenga, limekuwa na uwezo wa kubeba kwa sasa hivi ile portion ambayo tumeinyanyua itakuwa na uwezo wa kupokea wanafunzi kama 3,000 wakiwa wamekaa kwenye viti, lakini capacity yake itakuwa ni wanafunzi 9,000 kwa sababu ya rotation katika higher learning. Kwa hiyo litakuwa na uwezo mkubwa. Kwa kipindi kifupi tumekuwa na idadi kubwa ya wafanyakazi ambao wamehamia chuo cha uhasibu. Wafanyakazi wamekuja, wameona chuo cha uhasibu kina mazingira mazuri, kwa hiyo idadi imeongezeka na imekuwa kubwa, na hivi sasa tunazungumza kwamba tuna staff zaidi ya 301 ambao wapo kwetu, na tuna jitihada mbalimbali za kuwaendeleza staff wetu. Staff wetu tunawaendeleza katika program mbalimbali. Tuna staff 37 ambao sasa hivi wanasoma PhD, na tuna staff ambao ni 16 ambao wanajiendeleza katika ngazi ya shahada za uzamili ambayo ni masters, na Staff kama wanne ambao wanasoma degree ya kwanza.
Naye mwenyekiti wa kamati ya mipango, fedha, miundombinu ya baraza la uongozi wa chuo cha uhasibu Arusha, Bwana Sylvester Rugehiam alikuwa na haya ya kusema.
Kwenye board yenyewe top hakuna malalamiko.
Okay.
It's a new management. We are trying to see the chuo kisonge mbele.
Okay.
Tuko eager na kuona mimi nimenyanyuka, nimeacha shughuli zote kuja hapa. Kuna maneno mengine ukono, yani kama vile umeamka na mimi. Nimeamka, nimekuja kuangalia implementation on the site, on the actual implementation how it works. Na ikiwezekana na mimi ikiweza nikashauri. Lakini kuangalia ni wapi kama kuna tatizo tuweze kulikosoa. Ila sijaja kwa ajili kwamba kuna shida. Nataka nije nielewe kwamba force account mnayo implement sisi kama bodi tuielewe vizuri. Kuna wakati kitu kingine kama ukijui ukielewa vizuri kushauri inakuwa sio rahisi.
Akitoa shukrani kwa niaba ya management ya chuo, kaimu naibu mkuu wa chuo IAA, fedha, mipango na utawala, Dr. Moga Jilenga amesema.
Kwa niaba ya management ya chuo cha uhasibu Arusha, napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa utayari wako wa kuja kufanya ziara chuoni kwetu na kujionea kile ambacho tunafanya hapa chuoni. Naomba nichukue nafasi hii kukuhakikishia kwamba yale uliyotupatia ushauri, maelekezo tutayafanyia kazi ipasavyo. Kuna mambo mengi umetuasa, umetushauri, ushirikiano, teamwork, utawala bora, pamoja na credibility ya chuo. Kwa hiyo sisi kama chuo tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunatekeleza yote ambayo umetupatia.